Cha Mtanzania au kipimo cha binadamu ni ustaarabu. Njombe amechukua tuzo za afya kwa miaka 5 mfululizo, sio kawaida. Kwa hiyo ukitaka kujua kipimo huyu mtu ni mstaarabu, huyu mtu anaelewa, muangalie kwenye mambo yake ya afya. Kama mkoa wa kwanza kitaifa kwenye usafi wa vyoo na usafi wa mazingira, sio jambo la kawaida. Ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao ukiwaita wanaitikia. Shida inaweza ikawa kwenye kulielewa jambo, lakini wananjombe wakishalielewa jambo hawanaga shida. Aidha kwa malezi waliokuzwa, walivyolelewa, vyakula wanavyokula. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba taasisi, mashirika, watu ambao wanahusika na elimu kwa umma, kama kuna jambo la kimkoa, kama kuna jambo la kitaifa, wananjombe ni kiasi cha kuwaelewesha. Mimi nimezunguka kwenye kampeni nchi nzima, sijaacha kuitaja Njombe, sijaacha, kama mkoa, kama wilaya, kama kata, mpaka kitongoji. Kwa hiyo mimi kuwa Njombe naona niko sehemu salama, niko sehemu ambayo ya watu wanaojielewa na kujitambua. Kwa hiyo niliposikia kwamba wanahamasishana kuhusu chanjo, nikawauliza viongozi, na maana kuna watu Njombe hawajaelewa dhana ya chanjo. Kama hawajachanja ni kwa sababu labda watu ambao wanatakiwa kutoa ufafanuzi umuhimu wa chanjo hawajafanya kazi yao vizuri. Lakini mimi kusema kweli, I'm so proud na Njombe. Natamani hata ningezaliwa Njombe,
Mko hapa kwa siku 3 sasa, nini mtakachoonyesha katika burudani?
kwa sababu ni watu wastaarabu, tunawaahidi burudani, lakini pia kile ambacho wao wanatamani tukifanye kama wasanii tutakifanya. Hawa ndio mabosi wetu, hawa ndio wamesababisha sisi tuwepo. Inawezekana mjomba kufika hapa ni kutokana na maoni ya wananjombe, bwana tunataka na mjomba naye awepo. Kwa hiyo mimi hawa ni watu wangu na waheshimu. Kwa hiyo ndani ya siku 3 hiki nitajitoa kuanzia asubuhi mpaka jioni, kile ambacho wananjombe, wananchi wa Njombe wanakitaka kutoka kwa mjomba nitakifanya. Mimi nimefanya hamasa ya vitu mbalimbali. Naelewa kuhusu chanjo, naelewa kuhusu bima za afya, naelewa kuhusu mifuko ya hifadhi, naelewa kuhusu mambo ya utalii. Kila kitu mimi nimekifanya na nakielewa kindakindaki. Nitatumia nafasi yangu na uelewa wangu na uwezo wangu, tutashare na wananjombe. Ndugu mtangazaji, naomba unielewe. Njombe naipenda kutoka kwenye moyo wangu kweli, kwa sababu wana Njombe hawajawahi kuniangusha. Sitaki kuwa mnafiki kwenye hili.
Sanaa ni moja ya kitu ambacho na wewe mnakibeba, lakini wapo vijana ambao wanatamani wafikie ndoto yao, unawaambia nini sasa?
Ndio nafasi ya kuwasikiliza. Unajua huwezi kurupuka kusema nitamsaidia, nitamsaidia. Lazima umuone, uangalie weakness zake, uangalie anashindwa wapi. Kuna mwingine ana sauti nzuri kaangushwa na studio. Kuna mwingine ana sauti nzuri kaangushwa na muonekano. Kuna mwingine labda performance. Mwingine anajua kuperform lakini hajui kuandika. Hana melodies. Kwa hiyo ndani ya siku 3 hizi mimi nitatumia ndio maana nimeona leo nimekatisha mapema. Lakini ndani ya siku 3 hizi nilikuwa natamani sana kuwasikia watu wa Njombe, ili na sisi tutoe mchango wetu kwamba ili, kwa sababu kutoka kwenye kazi ya sanaa ni upenyo, na upenyo unakuwa mdogo sana. Kutoka wala sio hitaji kitu kikubwa. Kutoka sio hela. Kutoka ni namna gani ambao umefanya timing na game. Kwa hiyo kulijibu leo ni mapema, acha tuone baada ya siku 3 alafu tutalielezea.
Umegusia kidogo sana kuhusu masuala ya utalii, na Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo kwa upande wa kusini utalii bado haujakuwa kwa kiasi. Nyinyi ni wasanii wakubwa, mnatuambiaje sisi wakazi wa mkoa wa Njombe katika kuhakikisha kwamba utalii wetu pia unakuwa?
Ya, mimi nafikiri kwa sababu tumepewa ratiba ya kutembelea vivutio vya kitalii, acha tuone. Unajua mimi sitaki kuongea kama mwanasiasa. Siwezi kuongea kitu ambacho sijakiona, sijakisikia. Tumepewa nafasi kwamba tutatembezwa kwenye vivutio vya kitalii. Acha tukaone. Tutazungumza siku ya 3. Tukiulizwa kwenye utalii, tukiulizwa kwa vitu vingine, tutajibu. Lakini sasa hivi ukiniambia kuhusu utalii, mimi niko tayari, ndio maana niko hapa, unaona? Mimi nimesafiri overnight. Nimeingia hapa asubuhi. Kwa hiyo kwa sababu gani sikutaka kuangusha wana Njombe? Sikutaka kukosa kwenye
Sasa unaweza kusafirisha mizigo kwa gharama nafuu na kwa usalama wa hali ya juu kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Njombe na maeneo mengine hapa nchini kwa kutumia kampuni ya usafirishaji mizigo ya Njombe Cargo. Njombe Cargo ni kampuni yenye magari imara ya kusafirisha mizigo ya kila aina na ofisi zetu zipo mkoani Njombe, mtaa wa Kuivaha jirani na soko kuu, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo gerezani, mtaa wa Kamata. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu ukiwa mkoani Njombe kwa nambari za simu 0758 27 17 12 au ukiwa jijini Dar es Salaam unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0762 30 72 90. Karibu sana Njombe Cargo kwa usafirishaji wa mizigo haraka.